Tuko hapa katika kuhitimisha kikao cha majadiliano na mashauriano na wadau wa uandishi bunifu hapa nchini. Waandishi wa kazi bunifu kama riwaya na tamthilia na mashairi, wachapishaji wa vitabu na wadau wa namna hiyo. Mazungumzo yalikuwa mazuri sana, tumepata ushauri mzuri ambao tutaufanyia kazi, na lengo lake kubwa lilikuwa ni kuangalia sasa tushafanya duru tatu za utoaji wa tuzo ya taifa ya Mwalimu Nyerere ya uandishi bunifu. Tulitaka tupate mrejesho kutoka kwa wadau na ni nini tuboreshe zaidi tunavyosonga mbele. Napenda kuambia kwamba kikao kimeenda vizuri sana, tumepewa maoni mazuri sana, mengine tutafanyia kazi kwa muda mfupi na mengine yanahitaji muda mrefu zaidi kufanyia kazi. Pamoja na hayo, ningependa kutumia fursa hii kutangaza kwamba tumeanza sasa maandalizi ya duru ya 4 ya utoaji wa tuzo ya kitaifa ya Mwalimu Nyerere ya uandishi bunifu. Kwa kawaida tuzo hii inatolewa tarehe 13 mwezi wa 4 kila mwaka, siku alipozaliwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa inatolewa kwa tarehe ile ile tu kwa ajili ya kumuenzi. Na malengo ya tuzo ni yale yale. Kazi mojawapo ni kukuza uandishi bunifu hapa nchini, kukuza Kiswahili, kuchochea usomaji wa vitabu, kusaidia na kuchangamsha soko la vitabu hapa nchini.
Tarehe 15 Agosti tunaanza kupokea miswada ya watu wote wanaotaka kuwasilisha miswada yao kugombania hii tuzo. Dirisha litakuwa wazi kuanzia tarehe 15 Agosti mpaka tarehe 31 Novemba. 15 Agosti mpaka tarehe 30 Novemba, samahani. Na tutatoa matangazo kuhusu hiyo tuzo kati ya sasa na tarehe 15. Tutaeleza vigezo ni vipi na tutaeleza jinsi gani ya kuwasilisha miswada. Kwa hiyo naomba wale wanaotaka kuleta miswada waangalie kwenye mitandao. Kuanzia kesho tutaanza kuelezea, tutaanza kutoa hizo taarifa. Mkienda Tuzo Nyerere kwenye mitandao yote mtaweza kuanza kupata taarifa jinsi gani ya mawasilisho ya hizo kazi zenyewe ambazo kama mtu atataka kuleta kazi zake. Mwaka huu kama ilivyokuwa mwaka jana, tutashindanisha nyanja nne: ushairi, riwaya, hadithi za watoto na tamthilia. Nyanja zile zile nne ambazo tulizikubali mwaka uliopita. Naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha Watanzania wote tushiriki kwa wingi ili tuzo ya mwaka huu iweze kufanikiwa kama mwaka jana.